Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu na waheshimiwa wote viongozi mlio hapa. Mheshimiwa Rais, nikushukuru. Mimi nilikuja hapa kama kusikiliza tu, lakini nikushukuru kwamba umenipa nafasi ya kusema mawili matatu hivi kuhusu shughuli ya leo. Mheshimiwa Rais, mimi nilipata heshima ya kukaribishwa na tume kwenda kutoa mawazo, na walinipa muda wa kutosha wa kutoa mawazo. Leo nimemsikiliza mwenyekiti wa tume Jaji Mkuu Chande akitoa taarifa ya kazi ya tume. Hata kabla hatujasoma hii taarifa, uchambuzi aliyofanya na mapendekezo aliyofanya yatakuwa ni sehemu ya taarifa hii kwa watendaji. Kwa hiyo aliyoitoa itasaidia sana wote wanaohusika kuelewa yaliyo katika tume, katika ripoti yao. Ameeleza kwa kirefu uchambuzi aliofanya, hali ilivyo ya kitu, na amekwenda kwa ndani kabisa kwa kila sehemu inayohusika. Katika nchi yetu, wakati wa amani, sura ya dola ni vyombo vinavyoshughulika na haki jinai pamoja na mahakama, na kazi waliofanya itasaidia sana kwa wananchi kuelewa utaratibu wa haki jinai katika nchi yetu, na pia itasaidia mahali ambapo tunahitaji kuimarisha ili hivi vyombo hivi viweze kufanya kazi vizuri, tutarekebisha. Mimi nangojea kwa hamu kusoma ripoti kwa ujumla, na kama nikiwa na mawazo mengine sita sita kuweza kushauri jinsi ambavyo tunaweza kuitumia hii taarifa katika kuimarisha haki katika nchi yetu. Kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa heshima hii ya kuja kutoa neno hapa. Asante sana.
Shukran sana Jaji Warioba. Na sasa naomba nimkaribishe Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Khamis Juma. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi.